Kwa hiyo hakika RMO ana timu nzuri ambayo inafanya kazi nzuri ya chanjo, ndugu katibu tawala, na sisi tumekuwa machampion kila wakati kwenye mkoa wetu. Tukiwa tukipanga swala la chanjo tunafika zaidi ya 100%. Awamu fulani tulipanga kuchanja watu 400,000 kama na 98,000, lakini tukachanja kama 500,000 na. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni mafanikio makubwa, wananchi wa mkoa wa Mbeya wamekuwa na mwitikio mkubwa wa chanjo ya polio. Kwa hiyo kwa hilo tu kwamba tuwashukuru sana wananchi na tuwapigie makofi mengi sana wana Mbeya wote kwa kazi kubwa. Lakini pia leo hii tutapata mrejesho wa tulichokifanya na kuanza upya kampeni ya tarehe 1 mpaka tarehe 4 ya chanjo ya polio. Maana yake ni kwamba tutajua kama tumefanikiwa kiasi gani, tumepungukiwa kiasi gani na nini tufanye ili kuweza kufanya kazi nzuri zaidi ya kuhakikisha tunawakinga watoto wetu. Kwa hiyo iko kampeni ambayo itaanza tarehe 1 mpaka tarehe 4 Septemba. Tutafanya uzinduzi kama tunavyofanya siku zingine. Tutazindua siku ya tarehe 1 na zoezi litakwenda mpaka tarehe 4. Ugonjwa huu ulianzia huko Malawi na bado tunaendelea kuchanja watoto wetu ili kuweza ku rescue situation ambayo inaweza kuwakuta kwa baadaye. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana pia ma-DMO wote wa mkoa wa Mbeya, kwa kweli walifanya kazi kubwa sana pamoja na waheshimiwa madiwani pamoja na wakurugenzi. Nawapongeza sana. Awamu ya kwanza na ya pili tulifanya vizuri. Sasa tunakwenda awamu nyingine ambayo ndio awamu ambayo pia ni tarehe 1 Septemba mpaka tarehe 4. Kwa hiyo tujitahidi sana kuhamasisha. Na machifu msituchoke, tunawaalika ili tuweze kushikamana kwa pamoja. Na tunajua Chifu Mwashinga, tunajua unapigana usiku na mchana kuhakikisha kwamba chanjo tunapata. Kwa hiyo Chifu Mwashinga tunakushukuru sana. Lakini wananchi kwenye swala la chanjo ya polio huwa wanajitokeza kwa wingi sana. Siwezi kusema kwamba wananchi hawahamasiki, wako vizuri. Jiji ukienda halmashauri zote zilizoko ndani ya mkoa wa Mbeya, kwa kweli huwa tunashikamana, na ni imani yangu kwamba hata hii inayoanza tarehe 1 mpaka tarehe 4 tutafanya vizuri sana. Lakini pia la mwisho ni waombe wataalamu wetu, tusilipue. Tukiona tu kwamba kweli kwamba tunaweka tiki, ni uhakika kwamba ni kweli nyumba hiyo tumepita. Sio tunaweka tu tiki ionekane kwamba mshachanjwa, tunajiumiza wenyewe, kwa sababu watoto wetu, aidha mtoto wako au mtoto wa mwingine akishapata ugonjwa, matokeo yake ni kwamba anaendelea kuambukiza na wengine, mwisho wa siku namkuta ni mtoto wako. Kwa hiyo kwamba hatumkomoi mtu. Cha msingi ni kwamba tufuate taratibu, tuchanje, tukamilishe. Kama siku zinakuwa bado hatujakamilisha mpaka mwisho, tutaitana kwenye kikao, tukubaliane, tusonge mbele kwa ajili ya kuwachanja vijana wetu.